Jambo ambalo wengi wanalizungumzia ni uhusiano kati yako na rais ambao haupo kwa sasa. Lugha ambayo wewe umeweza kuitumia mara kadhaa mbele yake hadharani asipokuwapo au katika hafla zako za kisiasa. Wengi wameitaja kuwa lugha ambayo imekosa heshima, imekosa maadili. Vile vile wengi ambao wanakushabikia wamemtaja rais kukosea wewe heshima, hasa wafuasi ambao wako katika kaunti ya Mombasa na kwengineko. Tupe hali halisi kuhusiana na uhusiano wako na Rais Uhuru Kenyatta.
Well, kwanza acha niseme mimi si umi maneno ama siyarudishi nyuma yale maneno ambayo nimeyasema, na nimesema pale awali na challenge mtu yoyote ambaye ataniambia nimetumia matusi kuzungumza na President Kenyatta pahali popote, na kuhakikishia huwezi kupata. Lakini kuwa nimesema kwamba sisi kama watu wa pwani tumedhulumika kwa kiasi fulani, that I have done, na kama hiyo ndio according to wafuasi wa Jubilee ama president amounts to matusi, then I'm saying here I have no apology to make, kwa sababu walisema kwanza nilikosa heshima kumwambia watu wa Waitiki wasilipe mashamba. Even today if I had another opportunity, nitasimama na msimamo ule kwamba hawa watu ni maskini na wasilipishwe mashamba. Or the other one ni ile ya kusema kwamba miradi ni ya zamani. You see, you can't run away from the truth. Ukweli vile ulivyo ndivyo hivyo hivyo. So mimi I think I have a responsibility kama kiongozi wa Mombasa, niko na majukumu ya kuweza kusimama na ukweli, na mtu yote ambaye anaweza kusema ukweli ni matusi, I am sorry but really siwezi kuomba msamaha kwa kusema na ukweli.